Karibu tena mtazamaji, asante sana kwa kuendelea kuwa nasi. Idara ya kukabiliana na dhuluma za kijinsia katika kaunti ya Bomet inaomba wenyeji wa eneo hilo kutotatua dhuluma nje ya mahakama ili waathiriwa wapate haki. Afisa wa idara ya jinsia Pauline Korir amesema kuwa eneo hilo kuna visa vingi ambavyo hutatuliwa nje ya mahakama wakati ambapo familia za waathiriwa zinaposuluhisha kesi hizo kinyumbani. Aidha, Korir anaomba serikali itenge pesa zaidi za kukabiliana na dhuluma za kijinsia nchini ili kurahisisha utendakazi wao kwenye vita dhidi ya dhuluma za kijinsia.
Na hasa tunawaambia viongozi wetu tusaidie wale ambao hawana uwezo kufikisha malalamishi yao katika wizara ya polisi ama hata katika kotini. Iwapo hawawezi kufika, ni njia gani tunaweza kuwasaidia wafike pale ili waripoti kesi nyingi? Kesi ambazo tumepata ni 300 lakini tunaambiwa ya kwamba kadri kesi karibu 800 hazijaripotiwa. Kwa hivyo tunawaambia kwamba kesi zote ambazo zimefanyika katika kaunti yetu ziweze kufika katika polisi na ifike kotini.
It is a plea to the national government, and I'm happy our commissioner is here, that if more allocation will be made to the department for the GBV, and even nationally, it will be able to help people, because we find out that the root cause of all this, one of them is actually poverty, and number two is actually the drug abuse, and number three is about the social media, which most of the people, they go about what is happening in the social media, and maybe they cannot speak up about it, and they end up having actually killed one person, or they have caused damage to other people.